Lakini nataka kuzungumza kidogo juu ya pointi ya pili hapa ambayo nimesoma katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 25 mstari wa 24 mpaka wa 34. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ninaamini Mungu atafanya na Mungu atatenda kupitia ujumbe huu wa leo. Nataka kuzungumza juu ya baraka za Yakobo na uasisi wa taifa la Israeli ulitokea nyumbani. Baraka za Yakobo na uasisi wa taifa la Israeli ulitokea nyumbani. Na unajua nachozungumza hapa juu ya nyumbani, nina maana pana sana kuzungumza na wewe juu ya nyumbani. Biblia inasema Rebeka alipata mimba, na Rebeka ni mke wa Isaka, na Isaka ni mtoto wa Yakobo. Na huyu mama akapata ujauzito na akazaa watoto wawili mapacha. Jina la mtoto wa kwanza aliitwa Esau na wa pili akaitwa Yakobo. Na Biblia ninayosoma inaniambia kwamba Yakobo Esau alikuwa na watoto hao wawili walikuwa na karakta mbili tofauti. Karakta ya Esau alikuwa ni mtu wa misele, yani mtu wa mizunguko. Alikuwa mtu wa kwenda nyikani, kwenda kuwinda several time, anaenda kuwinda nyikani several time, ni mtu wa kuzurura kwenda nyikani. Lakini karisma au tabia ya pili ya mtoto wa pili ambaye ni Yakobo, alikuwa anakaa nyumbani, ndio tabia yake. Alikuwa mtu ambaye ana stay home, nyumbani, alikuwa anakaa nyumbani. Na mimi nataka nikwambie tofauti ya watu wanaokaa nyumbani na wasiokaa nyumbani. Haijalishi wewe ni mjanja kiasi gani, na haijalishi una right kiasi gani. Yaani haijalishi. Unajua unaposema right au haki, unaweza ukawa na degrees zinazokupa haki, unaweza ukawa na utaalamu unaokupa haki, unaweza ukawa na mamlaka inayokupa haki. Lakini kama haukai nyumbani, there is something wrong. Kuna jambo ambalo si sawa hapo. Biblia inasema hivi, Yakobo alikuwa anakaa nyumbani, ndivyo Biblia inavyosema. Alikuwa mtu wa kukaa nyumbani. Esau ni mtu wa kwenda kuwinda. Baba yake Esau ambaye ni Isaka alimpenda Esau sana kwa sababu alikuwa anaonekana ni mwanaume lijali, yani unajua mtoto wa kiume ambaye anatoka toka nje kidogo, anaenda magengeni, anakutana na washikaji. Yani baba yake anaweza kuona kidogo nimezaa dume, yani kidogo, yani inaeleweka hapa mtaani. Kwa hiyo alikuwa anaenda saa zote. Lakini Yakobo alikuwa mtulivu. Ai, Waswahili tuna, yani hapa Dar es Salaam unaweza ukataniwa ukaitwa mtoto wa mama yani. Yaani hautokitoki, uko nyumbani, unaosha vyombo, sufuria, yani uko hivi. Na kuna watu wa aina mbili. Hata hapa napoongea na wewe kuna wavulana hapo wameketi na wajua. Mmoja ana tabia ya misele, yani hata chakula kikiiva mpaka mumpigie simu. Hata kwambia niko kwenye duka la mangi, niko sijui wapi, sijui nimeenda kwa mshikaji kidogo hapo, sijui nimeenda kuchaji simu. Nyumbani kuna umeme, niliangalia sijui hapa nimeenda kuchaji simu. Yaani umeme ukikatika tu kidogo ashaenda huko hivyo. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Na nataka nikuambie waziwazi, wewe unayenisikiliza uliyeko hapo sebuleni, ukiwa una tabia ya Esau ujue hasara yako, na ukiwa una tabia ya Yakobo ujue faida yako. Bwana asifiwe. Nakuonea huruma mshikaji, maana yake ni kama vile nakitia kitumbua mchanga, lakini sina namna. Yaani sina namna yani. Mtaniwia radhi tu washikaji zangu, lakini hamna namna. Alafu balaa sana kusema mbele ya dingi na maza yuko hapo pembeni. Balaa kubwa. Lakini mimi leo nakusema, yaani siwezi kukuacha mshikaji. Yaani haiwezekani. Maana yake nimeapa mimi ni mchungaji na kiapo tatizo. Na naziri mwenzio, yaani siwezi kukuacha. Ngoma hii ni na wewe mpaka mwisho. Tabia yako ya kupiga misele, huonekani nyumbani, roho ya Esau. Na unisikilize sawa sawa uelewe. Biblia inasema Esau akaenda kuwinda na baba yake akawa anampenda. Na wakati mwingine hata kuna wababa ambao wanasema, wewe kazi yako ni kukaa hapa na mama yako saa zote. Nakwambia mtoto anaye stay nyumbani leo, fikiri mara mbili juu yake. Ana tofauti kubwa na mtoto anayepiga misele. Nakwambia. Yaani mtoto anayetulia nyumbani na anayezurura, vitu viwili tofauti, ni kifo na usingizi unalinganisha. Unajisikiaje kwa mfano? My God. Hata ukinikonyeza bahati mbaya sana siwezi kuacha. Yaani mimi na maana yake umezidi dogo. Tatizo lako ndio hilo hapo. Umezidi. Sasa sikiliza nikwambie. Isaka alimpenda sana Esau kabisa, akaona nimezaa dume lijali, nazunguka, mtoto wa kiume kuzunguka. Lakini Yakobo alikuwa ana stay home, alikuwa anakaa nyumbani. Na mama yake Rebeka alimpenda Yakobo kwa sababu kidogo anampasulia mama kuni, Anaosha sufuria, anafanya kazi za garden, anaangalia maua, anaangalia project za nyumbani. Anajua, Yakobo anajua mafuta yameisha, vitunguu hakuna, siku ya kwenda Kariokoo kufanya shopping anafahamu, anajua kuna matunda, anajua kuna, yani anajua kila kitu ambacho kinahitajika. Yakobo alikuwa anafahamu. Lakini Esau hana habari. Akiamka asubuhi anabeba upinde wake, anapiga mruzi mwanaume huyo, ameondoka. Kumwona ni anaondoka. Waswahili wanasema unaondoka swala hadi swala. Akiondoka na mwazini, akirudi na mwazini wa sala ya magharibi. Akiondoka asubuhi ameondoka na mwazini wa mashariki, akirudi amekuja na mwazini wa magharibi. Ndio tabia ya Esau. Baba yake alimpenda, lakini upendo usio na mashiko hauna maana. Biblia inasema hata baba yake akawa mzee na ni kipofu, haoni. Mama yake siku ya siku Isaka akafika mahali ya kwamba anakufa na anataka atoe baraka, atoe blessings. Na Biblia inasema akamuita mtoto wake huyo wa kwanza ambaye anafikiri kwamba ndio anataka kumbariki. Alafu akamwambia, tafadhali ukanitafutie chakula kizuri nikubariki. Rebeka akasikia akiwa nyumbani. Hata huyu mama angekuwa ameenda kwenye vikoba tu, hii sentensi ya baba ya mume wake ingemchomoka. Lakini na Rebeka naye alikuwa ni mama anayekaa nyumbani. Biblia ninayosoma inaniambia kwamba akamwambia, aliposikia akaenda akamwambia mwanawe Yakobo, akamwambia, nimesikia baba yako akimwambia Esau akamtafutia chakula kizuri. Mimi ninakutuma, nenda hemani, nenda kwenye zizi, kachukue mwana mbuzi, tengeneza chakula kizuri. Na unapokitengeneza hiki chakula kizuri, utampelekea baba yako ili upate kubarikiwa wewe. Sasa Biblia ndivyo inavyosema ya kwamba Yakobo alipata hizo baraka kupitia hapo, na mimi sitaki kueleza sana. Lakini narudi pale ambako Esau alitoka nyikani. Nimesoma hicho kipengele. Ametoka kuwinda, hakupata mawindo. Yakobo alikuwa nyumbani, na aliporudi akamwambia mdogo wake, mimi nasikia njaa. Na Yakobo alikuwa amepika chakula cha dengu. Ndipo Yakobo akamwambia kaka yake, basi umetoka zako huko maporini kwenye misele mshikaji, lakini kama unataka kula mimi nakupa tu chakula, nimepika kizuri, nitakupa vingi tu, lakini niapie unipe kwanza uzaliwa wako wa kwanza. Esau akasema, ya nini uzaliwa wa kwanza? Unanifaidia kitu gani? Akamuuzia mdogo wake. Mdogo wake akasema, no, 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 we have to have an agreement. Lazima tuwe na mkataba wa kukubaliana. Wakaandikishiana, Yakobo akapokea mkataba kwa kiapo. Kwa hiyo inapokuja kufika wakati wa kutoa baraka kwa mzaliwa wa kwanza wa haki, sio Esau, ni Yakobo, lakini kwa mzaliwa wa kwanza wa kuzaliwa ni Esau. Nataka kuzungumza hapa, nasema exchanging baraka ambayo Yakobo alipata na baraka ambayo Esau alipoteza ni kwa sababu tu ya kutokukaa nyumbani. Na nafikiri nataka unielewe sawa sawa hapa. The point ambayo nataka kuzungumzia hapa ni kutokukaa nyumbani. Na Biblia ninayosoma inaniambia Yakobo alipokea uzaliwa wa kwanza na haki ya kuzaliwa wa kwanza na haki ya kubarikiwa kwa sababu alikaa nyumbani. Na ujue ya kwamba huyu anayetoa baraka ni Isaka, ambaye tayari anajua Yakobo ni mtoto wa pili na Isaka ni mtoto wa kwanza. Lakini nataka nikuambie kwa hakika ya kwamba Mungu alijua ya kwamba Isaka asingembariki Yakobo, piga ua garagaza. Na kilichotokea ni kwamba Mungu alitoboa macho ya Isaka asione, akapofuka, ili wakati anatoa baraka asione ni nani anayembariki. Ndio hapo kila mara nimekuwa nikizungumza na watu, usijaribu kuzuia baraka za mtu hata siku moja, kwa sababu blessing it is so powerful. Zitakupofusha macho, lakini mwenye kubarikiwa atabarikiwa tu. Na watu wana tabia ya kuzuilia baraka za watu, kuzuia riziki za watu. Nataka nikuambie, ikiwa Mungu alihakikisha Isaka haoni wakati anatoa baraka, hata kuna watu wengine ambao wanasema nitahakikisha mimi ninaondoka kwenye hiyo ofisi, lakini sikuachii wewe, sikuachii, sitakuachia hiyo ofisi. Angalia vizuri, sio ukaondoka ukiwa hauongei na ofisi itakabidhiwa haupo, hutaamini. Kuna mtu anasema kabisa, mimi hapa siwezi kukuachia wewe, wewe ni makamu wangu, lakini kukuachia cheo changu piga huwa, siwezi kukuachia. Nataka nikuambie, akiwa Mungu amekusudia huyo mtu akae kwenye hicho kiti au arithi, wewe uliyekuwepo utake usitake, Mungu atakuondoa kwa design ambayo alimuondoa nayo Isaka. Do not.
Na kuna wengine, na kama Isaka angelijua kwa hakika ya kwamba mbarikiwa ni Yakobo, hao watoto washikaji walishauziana urithi, na Rebeka ndiye anafahamu, manake malaika alimwambia Rebeka akiwa mjamzito ya kwamba watoto wawili wanashindana tumboni, na huyo mdogo atamtawala mkubwa, na Mungu atambariki huyo mdogo. Nataka nikuambie, angekuwa amefahamu, akakubaliana na mbingu, akasema ndio, Mungu atende kama anavyotaka, asingepofuka. Lakini dawa, kwa sababu ameshakulaga mawindo, amekula mavidari, amekula vitu vingi, dawa ni kumtia adabu. Akatoboa hayo macho, wakati anatoa baraka hakujua anayembariki ni nani, lakini baraka ilitoka kwa sababu ya nguvu ya asili iliyopo na sheria ya asili inayotenda kazi. Kwa hiyo nataka nizungumze hapa kama Bible study. Nataka niache changamoto hapa. Nataka kupita kila changamoto. Ukumbuke pale nilikwambia unafikirije, na nataka liwe swali la kudiscuss hapo nyumbani. Lazima wafundishe watoto theolojia. Unafikirije kama malaika angekuja nyumbani kwa Ibrahim na Sara na asiwakute, ni kitu gani kingetokea? Na kuachia swali, na unapoondoka udiscuss na kwenye magrupu yenu na kwenye jumuiya zenu mkadiscuss. Majibu mtanirushia kwa WhatsApp. La pili, hapa nataka kujiuliza jambo jingine ya kwamba unaonaje na unafikirije juu ya watu ambao mara zote wana tabia ya kuzuia baraka za wengine? Katika uchunguzi wako wa kawaida, mtu ambaye yuko radhi kuzuia mtu asiende shule, mtu asipande cheo, anayeangalia. Kuna wengine wana madaraka ambayo lazima muda wake wa kustaafu ufike, na pengine amwandae Joshua, kama Musa alivyomwandaa Joshua, au kama Elia alivyomwandaa Elisha, au kama ambavyo watu wanaandaana. Na unaona ngoma inaenda inazeka, lakini haisemi chochote. Sasa nataka niulize swali, na hili iwe changamoto kwetu, ya kwamba kama kuna mtu aliye na tabia ya kuzuia baraka, kuzuia haki ya mtu, hivi mwisho wa huyu mtu unakuagaje? Yani mara zote mwisho wake unakuwaje? Je, unakuwa ni mwisho mzuri sana na salama sana? Lakini kama mtu ambaye tunasema mtu ambaye amefanikiwa, success people, mtu ambaye amefanikiwa ni yule aliyeandaa watu baada yake. Lakini pia aandae kwa uhakika na asiandae makapi. Aandae kulingana na kusudi la mbingu, lakini si aandae kwa sababu ya upendeleo wa macho yake. Sasa nataka niache changamoto hapo ya kwamba hivi mtu wa namna hii unafikiri ya kwamba mwisho wake utakuwaje? Kwa mfano, atamaliza vizuri? Atafikia mwisho mwema? Anayejaribu kuzuia baraka za watu wengine, kama mtu anafika mahali kabisa, unajua kwa kweli hata nikienda kumuona bosi wangu mimi ruhusa hii anipi. Yaani ni mtu wa kubana kila riziki za watu. Je, madhara ya hawa watu kwenye jamii yakoje? Yaani ni kitu ambacho nataka nikuachie udiscuss. Mtu aliye na tabia ya kuzuia riziki, ya kuzuia baraka, ya kuzuia fursa, mtu ambaye ni kikwamo kila saa, yeye ni kizingiti, yani ni ukuta wa kuzuia. Faili likifika ofisini kwake ujue ndo limekufa. Akifahamu mpango wako lazima hakikisha ameuharibu. Akifahamu umetafuta scholarship lazima atume na email huko ya siri, na pengine ni bosi wako, aende akablock ya kwamba jamani, huyu jamaa msimpokee, sijui ana mgogoro na kampuni, sijui ana shida gani. Yaani mtu wa fitina ya kuharibu mambo ya watu wengine na haki zao. Mwisho wa hawa watu huwa unakuwaje? Bwana, si mko nyumbani, si unajua kwa mjomba na shangazi? Hebu jaribu kupiga picha, angalia na wale mnaofanya nao kazi kwenye makampuni, angalia mwisho wa watu hawa unakuwa ni mwisho wa namna gani.